Wanangu wote wa Simba wako hapa wanaangalia, wako live. Wala piga kelele! Tunakwambia mchezo huu itakuwa babu kubwa. Wanangu kama wa Simba kama unavyoona kama imejaa.
Kwanza mimi nafurahi sana kwa Simba kuja Songea. Yaani kwa vile tunataka tuvifanye, tunataka tuweke historia kwamba Simba tunaweza. Yaani tunataka tufanye, yaani jamaa watoke matatu Azam wale. Mimi naitwa Florence Story Nkale.
Mimi naitwa Amos Mwita Matiko. Nashukuru sana kwa Simba kwa kuingia Tanzania, kwa kuingia Songea. Tunaipokea kwa mikono miwili. Tunachotarajia ni ushindi tu, hamna kitu kingine zaidi ya ushindi. Ili tuendelee kusonga mbele. Simba anashinda goli 4. Simba anashinda goli 4. Hamna kingamizi cha aina yoyote. Simba hapa nyumbani kwake. Hamna mtu yoyote anayeweza kumzuia Simba asishinde hapa. Hapa Simba nyumbani, lazima ashinde. Pointi tatu muhimu.
Ebane, kwanza kwa majina yangu naitwa Godlove Mgima nikiwa Songea, mshabiki kindakindaki wa Simba. Ndio. Sisi ushindi tumeshazoea, tunaingia uwanjani tukiwa tunaenda kifua mbele, tuna uhakika wa ushindi wa goli 3 mpaka 4. Wewe mwenyewe ndugu mtangazaji unajua Simba ni klabu hodari, Simba klabu kubwa ina wachezaji maprofessional. Simba sio timu ya kubabaishia. Azam wanakufa 3 mpaka 4, hazipungui.
Kwa majina naitwa Joel Alex Ndunguru. Kwa kweli mchezo wa Jumamosi kwetu sisi ni rahisi sana kwa wana Simba kwa sababu tunaamini timu yetu ni bora zaidi kuliko timu yoyote kwa sasa Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi kwetu tunaenda kutimiza wajibu tu kucheza na Azam, lakini tunajua ushindi upo. Kwa kweli ujio wa Simba kwetu sisi ni furaha zaidi kwa sababu kwanza ukiangalia Simba muda mrefu hajafika Songea. Ndio maana umeona watu wengi wameitikia, wamejitikia wengi sana, hata Wayanga pia wamo tunao, na wengine wamevaa jezi za Simba kwa sababu wanafahamu Simba ni timu kubwa sasa Afrika Mashariki.
Mchezo wa leo Azam, Simba na Azam tunazungumzia vizuri kwa sababu kama hivi tumejiandaa vya kutosha tangu ile tarehe ambayo tunajua Simba wanakuja Songea. Mapokezi mazuri, ulinzi upo kamilifu, tunajua tutawashinda. Tuna matumaini makubwa, matatu tu inayotosha. Tutachukua FA, tutachukua ligi kuu, ubingwa sisi Simba ni wa kwetu, hakuna mpinzani wowote. Naitwa Regina Kaninga, ni mhamasishaji katika kamati ya mapokezi.
Ni mpenzi wa Simba kindakindaki toka mwaka 75 niko Simba. Matumaini yangu makubwa kuhusu mchezo wetu na Azam ni ushindi, ushindi mkubwa sana ambao tutaupata. Sisi lengo letu ni kuchukua FA, kuchukua kombe la nani?
Kombe la FA.
FA, vyote tunachukua, makombe yote ni yetu safari hii. Kwa hiyo ndio hivyo. Wana Simba wote mkoa wa Ruvuma tuwe pamoja, tuweze kushangilia Simba yetu. Yaani Simba yetu sasa ni ipo juu. Kwa kweli tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tushinde.